MORRISON,AZIZI KI wapangua kikosi Yanga dhidi ya Simba. Bwana, kurejea kwa Aziz Ki kuwa katika fomu kubwa na kurejea pia kwa Bernard Morrison kuna pasua kichwa kocha Nasreddine Nabi kuelekea kupanga kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Simba. Nasreddine Nabi anakuna kichwa kulingana na wachezaji wake wengi kuwa kwenye fomu ile ya hali ya juu. Imagine au fikiria kwamba kwenye eneo la kiungo kuna Khalid Aucho, Yannick Bangala na Salum Abubakar Sure Boy. Lakini wakati huo huo bado kuna Aziz Ki pamoja na Zawadi Mauya ambao pia wote wanataka kucheza. Kwa hiyo hapo utaona kocha Nasreddine Nabi ana option za viungo watano na wanatakiwa waanze viungo watatu. Salum Abubakar Sure Boy, kuna Mudathir Yahya, kuna Khalid Aucho, kuna Yannick Bangala, lakini pia kuna Stephane Aziz Ki, lakini pia kuna Zawadi Mauya. Kocha Nasreddine Nabi anakuna kichwa. Lakini pia ukielekea katika eneo lile la mawinga wa pembeni kuna Tuisila Kisinda, kuna Jesus Duka Pelimoloko, lakini pia kuna Bernard Morrison. Lakini bado muda huo huo kuna Kennedy Musonda ambaye pia hucheza pembeni. Lakini katika eneo ambalo liko salama ni lile eneo la Fiston Kalala Mayele. Kwenye eneo la winga nimemsahau mtu mmoja anaitwa Faridi Musa. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi anakuna kichwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huo. Lakini Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison mmoja wapo lazima apangue kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba. Ikumbuke kocha Nasreddine Nabi kikosi ambacho amekitumia katika michezo yote kimataifa ni kuanzia ile mchezo dhidi ya TP Mazembe kilikuwa na wachezaji Bakari Nondo Mwamnyeto katika eneo la golini Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 alikuwa akimtumia Dickson Job na namba 5 alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Katika eneo la kiungo alikuwa anamtumia Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo, alafu juu yake anakaa Mudathir Yahya. Pembeni Kennedy Musonda, pembeni Jesus Duka Pele Morocco, na mshambuliaji wa kati alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, fahamu kwamba kocha Nasreddine Nabi atapangua kikosi chake na hakitakuwa hivyo. Badala yake tegemea kumuona Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison katika eneo la juu, kwa maana eneo lile la wachezaji wale wa juu, kwa maana namba 11 pamoja na namba 10, mmoja wapo kati ya hao lazima aingie katika kikosi hicho. Hivyo Joyce Lomalisa Mutambala, Juma Shabani, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Stephane Aziz Ki katika eneo namba 10, Bernard Morrison winga wa kushoto, Jesus Duka Pele Morocco winga wa kulia na Fiston Kalala Mayele namba 9. Na kutajia kikosi ambacho Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wamekipangua cha Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba. Golini Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala kwa maana namba 6 na namba 8, 7 Jesus Duka Pele Morocco, namba 10 Stephane Aziz Ki, 11 Morrison na namba 9 ni Fiston Kalala Mayele. Iko ni kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, kwa maana ya wachezaji wawili Bernard Morrison pamoja na Fiston pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao ndio wamepangua kikosi hicho cha Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba. Lakini pia mdau wa michezo au mwananchi mshabiki wa Yanga unaweza kutoa maoni yako au kupanga kikosi ambacho unatamani kukiona kicheza kesho dhidi ya mnyama kwa maana ya Simba katika mchezo wa Kariakoo Derby.